Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia kwa kuweza kutupa tena neema na nafasi nyingine ya pekee ili tuweze kushirikishana kwa habari ya ujumbe ambao amenipa kupitia Roho Mtakatifu. Vile vile ningependa kumwalika Roho Mtakatifu aungane pamoja nami, aungane pamoja nawe, aweze kukushuhudia juu ya kile ambacho kimeujaza moyo wa Mungu, na ndipo akapitisha kupitia Roho Mtakatifu ili apate kunifumbulia yale yaliyofumbwa katika hizi siku za mwisho. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni maombi yangu kama Yesu alipomfungua yule mwanamke Lydia ili aweze kuyahifadhi maneno ya Mungu kupitia kinywa alichokuwa ametumia kuzungumzia kwa Paulo, na omba pia aweze kufungua moyo wako ili nawe uweze kufungua kinywa chako na kuweza kuyahifadhi maneno ya Mungu. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninazungumza ujumbe huu katika hali ya masikitiko makubwa na simanzi nzito sana ndani ya moyo wangu na hasira kali ya Mungu ikiwa inawaka. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kuna vitu vingine wanadamu wanavichukulia kama mizaha. Yaani neno la Mungu ama jambo ambalo Mungu anataka kuwaeleza watu wake, ama kwa lugha kama ya ishara nilipoongelea kwa habari ya kilichotokea Hanang, basi wengi wamefanya ni hekima ya Mungu kama ni upuuzi na kufanya neno la Mungu kama ni upuuzi, na wala wasilichukulie katika upana na uzito mkubwa sana. Kwa hiyo leo nina ujumbe, na ujumbe huu mnapaswa muuchukulie kwa uzito sana na muache mizaa, kwa maana huu sio wakati wa mzaa, huu sio wakati wa kulichukulia neno la Mungu kama upuuzi. Na hilo swala lililotokea Manyara katika milima ya Hanang sio jambo la mzaa na wala sio jambo la kuchukulia upuuzi, kama vile ambavyo nimeweza kupewa ujumbe huu ambao kichwa chake kimebeba ujumbe mzito sana ambao inabidi mfikishiwe mnaofanya mizaa na kuona kana kwamba ni jambo tu limetokea kama bahati mbaya ama ni kama ajali kazini. Lakini sikiliza, ujumbe huu unaeleza kwamba ole wenu wazee wa mila mnaolihusisha tukio la tope kwenye mlima Hanang na miungu yenu. Kwa mnalichukulia jambo hili kwa upuuzi, mnalichukulia jambo hili kana kwamba ni jambo tu la kawaida limetokea, wala hamuwazi kukaa na kufikiri kwamba kwa nini jambo hili limetokea. Hamkai kuchukulia kwa upana, hamkai kuchukulia katika hali hata matetemeko ya tetemeko ndani yenu na simanzi nzito. Mnaanza upuuzi, na huku vyombo vya habari vinavyochukua matukio huko vikijaribu kueneza upuuzi huu ili kuwapotosha umma ya watu kama Tanzania na nje, waone kama ni miungu ndio imekasirika. Ndio upuuzi mnaofanya. Sasa sikiliza, huu ni ujumbe wa ole ya wazee wa mila mnaolihusisha tukio la tope lililotokea mlima Hanang na miungu yenu. Na hapo ndipo Mungu aliponisemesha kupitia Roho wake Mtakatifu. Mnaposema miungu, Ndio imekasirika baada ya kufukuzwa kwenda kuiabudu. Mnataka kuniambia miungu ndio iliyowaumba? Na hapa lipo swali ambalo Mungu ametaka niwaulize. Mungu anataka kuuliza swali hili kupitia kinywa hichi. Swali la kwanza nililoambiwa na Mungu niwaulize ninyi wakuu mnaojiita wakuu wa mila au mnaojiita wazee wa mila, ni nani aliyewaumba? Au ni nani aliyeumba milima, miti, mawe, miamba? Ni nani aliyeviumba? Ni nani aliyewaumba hata ninyi akawapa pumzi na uhai? Ni miti, ni mawe, ni miamba ndio iliyowaumba? Hili hali mnajua kabisa ukweli kwamba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tena aliye hai, na sio miungu yenu na mashetani yenu, miti, mawe mnaoenda kuisujudia na kuinamia. Maana hata kifungu kitakatifu cha sheria ya neno la Mungu aliye hai, aliyekupulizia pumzi ya uhai ukapata kuwa nafsi hai, na we mzee unayejiita mzee wa mila na matambiko, unayetambika kwenye miti na mawe ambayo Mungu aliiviumba na kuviabudu na kuviona kama ni miungu na wala si Mungu. Sikiliza Wakolosai 1:16 mstari wa mpaka 17 unasemaje? Mnafanya mambo ya upumbavu na upuuzi kabisa usio na kichwa wala na miguu, kuwapotosha watu ili wajikute badala ya kuingia katika toba na rehema, ili kuiondosha hasira kali ya Bwana aliyeiachilia katika maeneo hayo na watu wakapoteza maisha. Mnaongelea upumbavu. Tuangalie kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1:16 inaongelea nini? Inasema hivi: kwa kuwa katika yeye, yeye nani? Mungu aliyeviumba vitu vyote vinavyoonekana, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hajamfanya mtu kwa mfano wa mawe wala miti wala miamba. Alimfanya mtu kwa mfano wa mwanadamu, kama ninayeongea hapa na kama unayenisikia. Kwa hapa anatueleza, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Viliumbwa kwa njia yake na viliumbwa kwa ajili yake na sio kwa ajili yenu. Hata hiyo milima aliumba kwa ajili yake, sio kwa ajili yenu kwenda kuitambikia, sio kwa ajili yenu kwenda kuisujudia. Na hata kama aliumba katika miti mingine yenye matunda na nini, ili mpate kuyala matunda, lakini yote aliyatoa matunda kwa ajili yake, ili aweze kuwapa matunda ya chakula cha tumbo lenu, ili mpate kumtukuza yeye, na sio kuiabudu hiyo miungu iliyowapa matunda, na wala sio miti iliyowapa matunda, bali mumwabudu yeye aliyeviumba vyote, hata miti inayotoa matunda. Sasa sikiliza mstari wa 17 unasemaje? Naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Naye amekuwako kabla hiyo miti mnayoiabudu, mawe mnayoiabudu, milima mnayoenda kuitambikia, vitu vyote. Na anasema hivi, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Vitu vyote vimeshikana na yeye, milima imeshikana na yeye, miti na kila kitu. Leo tunaenda kuiabudu na kuiona kama ndio Mungu aliye hai, wakati haina pumzi. Leo imeshikana na yeye aliyeiumba, mnamkasirisha, anaamua kuitetemesha, anaamua kuitumia kama nyenzo ya kuwaharibu. Mnaenda kuiona ndio Mungu na kuanza kuona kwamba mmeikasirisha hiyo miti, badala msijue yeye aliyeshikamana na hiyo miungu, na hiyo miti na hayo mawe na hiyo milima, ndio mmemkasirisha mpaka akaamua kuitetemesha, mpaka akakasirishwa, akaamua aachilie hilo tope katika mlima hiyo Hanang Manyara. Leo mnaongelea mambo ya upuuzi. Na je, swali lingine ni Mungu yeye? Je, Mungu wenu ninyi ni miti? Mungu wenu ninyi ni mawe mnaovisujudia au mnavyoviabudu? Au Mungu aliyeviumba hivyo ni Mungu aliye hai naye anayeishi, lakini vile havina pumzi wala uhai wala havitembei, wala hakuna hata siku moja vimetoka kwenye milima vikaja kuwatembelea. Hiyo milima mnayoinamia, hiyo miti mnayoinamia ikawatembelea, wala haina pumzi ya uhai ndani yake, haina pumzi ya uhai ndani yake. Hao mnataka kutuelezea kuwa hata pumzi mnaovuta ni miungu yenu, miti na mawe mnaenda kuiabudu kwamba ndio imewapa pumzi. Hamjasoma hata maandiko matakatifu kwa habari ya Mungu alivyoanza kuumba vitu vyote kwa jinsi yake, kwa mujibu wa kifungu hichi cha sheria cha Mwanzo. Tunaangalia kitabu hichi cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 6. Tuangalie uumbaji wa Mungu aliye hai. Anasema nini? Mungu akasema, na liwe anga katika nchi, katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga. Kwa kuna maji yaliyotengwa yamebaki juu ya anga, na yale ya maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Tunajua kuna maji, ndio maana kuna wengine wanachimba maji, wanapata visima, wanasema maji ya chumvi. Yapo maji yaliyotengwa chini na maji yaliyo juu yanayoonyeshea wakulima. Tena anasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Hafu tunaona hapa anaendelea kusema nini? Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ambapo mimi na we mzee unaendekeza mambo ya mila na kuambia watu miungu. Akatengeneza pakavu ili muweze kupakaa. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, ndo tulioikanyaga, wala sio milima iliyotengeneza nchi mnaenda kuiabudu, wala sio miti mirefu mibuyu mnayoinamia hiyo, wala sio makorongo wala mapori hayo. Na hapa naendelea kusema nini? Na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Ndio bahari tunaopata samaki katika maeneo ya Tanzania yaliyozungukwa na bahari kama Tanga, Dar es Salaam, Pwani, uko Lindi. Leo tunaona nasema na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona kuwa ni vyema. Sasa mstari wa 11, Mwanzo 1:11 nasemaje? Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na miti ya matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na miti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Leo miti inayotoa matunda huwezi kwenda kuinamia ukasema we miti na kuinamia na kushukuru maana umenitolea matunda. Nenda kamshukuru Mungu aliyeifanya hata hiyo miti baada ya kuipanda nayo inatoa mbegu. Maana hata mparachichi unakuwa na mbegu, unapoenda kuipanda ile mbegu inatoa tena mche. Kwa leo kashukuru mti au kashukuru lile tunda lililotoka katika mtunda kwenye mti, badala ya kumshukuru aliyefanya hiyo miti. Kwa leo tunaenda kuinamia. Wazee mnawahamasisha watu wakainamie, wakafanya matambiko, wakaitambikia na kuitolea na sadaka kama mnavyoenda kuchinjia ng'ombe na mbuzi, kama sehemu ya kuipa shukrani. Kwa kipi? Kwamba hata kama imewapa chakula ama matunda ama mboga mboga, ama hiyo milima imeweza ikashusha maji mkanywa, milima ndo imetengeneza. Kwa nini msirudi mbele za Mungu wenu aliye hai, aliyeitengeneza miti, mito na vitu vyote vinavyoonekana, mkaitolea sadaka, mkaishukuru, mkamshukuru Mungu aliye hai, mkamwambia tunakushukuru Mungu uliyetengeneza na kutenga na hii milima inayodondoza maji tunakunywa kama Kilimanjaro. Leo mnaenda kuinamia hiyo kama sehemu ya kuona ndio inawapa maji, na huku mnamwacha aliyeitengeneza. Mmelaaniwa, tena mmelaaniwa vibaya. Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza na kuzifanya katika nchi aliyowapa Bwana Mungu wenu na baba zenu, muimiliki siku zote mtakazokuwa juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Kwa kuna mahali pengine Mungu anatoa maelekezo, mnapokuwa mnapatumikia kama miungu yenu pavunjwe kabisa. Na leo pavunjike hapo, vunjeni kabisa. Leo Mungu anaamua kuvunja, hata alipoacha tu miti mingine imesalia, alijua mtaenda kuiabudu, alijua mtaenda kuinyenyekea tena na kusema angalia, imeachwa ile miti tunayoiabudu. Na huku Mungu anasema vunjeni mahali pote, Wakorintho, Kumbukumbu la Torati, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakaoimiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Kwa hiyo ameacha kwa kujua tu mtaenda, ndio maana akaivunja na kuikata hiyo miti mnaoisujudia na kumwacha yeye. Kwa hapa tunaona maandiko yanatuthibitishia kabisa, vunjeni, kateni na mahali popote wanapoabudu na miti yao iliyo mibichi, vunjeni kabisa mahali pote. Kwa mahali pote patavunjwa mnapopaabudu, mnapofanyia matambiko yenu, patavunjwa vibaya. Na hili ndio neno nalolieleza leo, na ni unabii naotoa. Mtaona miti mnaoenda kuiabudu, milima mnaoenda kuiabudu, maeneo yote yanayozunguka milima mnaenda kuiabudu, itavunjwa vibaya. Jipangeni nyie mnaokaa pembezoni mwa milima, wazee wenu mnaowaendekeza kwenda kufanya mila na matambiko, patavunjwa vibaya.
Pataharibiwa vibaya, na ndipo mtakapojua kwamba hasira ya mwanakondoo imeshawaka duniani na Mungu hataki upumbavu tena. Na ni mwishowe alipomaliza uumbaji wa vitu vyote akasema basi na tumfanye mtu. Mwishowe kabisa alipoviumba vitu vyote kwa jinsi yake, miti, matunda na vitu vyote kwa jinsi yake, mwishowe kabisa akasema vipi? Akasemaje katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 27, akasemaje? Mungu akasema tena, aliye hai, herufi kubwa kwenye Biblia. Mungu aliye herufi kubwa inayoandikwa kwenye Biblia ni Mungu aliye hai. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki baharini, ndege wa angani, wanyama wa nchi na kila chenye kutambaa kitambaacho. Akasema wakatawale, sio wakavisujudie. Kila alichokiweka miti, akasema muitawale, sio muisujudie. Mimea, mboga mboga, mshukuru Mungu na muitawale, na sio kwenda kuinamia na kuiambia nashukuru umenipa mchicha leo, au nashukuru kwa sababu miungu imenipa hichi leo. Miungu, miti, mawe imekupa nini wewe mzee? Nyie wakuu wa mila, nyie wazee wa mila mnaojiita wakuu wa mila, wachawi wakubwa, mnafanya uchawi, mnatueleza kwamba ni miungu hiyo. Mnaenda kutambika, mnatupelekea gharama kubwa ya vifo vya watu ambao hawana hatia. Mnapelekea taifa linapita katika wakati mgumu kwa sababu ya kuendekeza mila na matambiko, na viongozi wenu na marais wenu wanashikamana na nyie machifu kueneza uchafu katika nchi na kufanya Mungu anatukasirikia hata kizazi hichi. Ukiangalia Biblia takatifu inatuambiaje? Na tuone alipotamka hayo kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akachukua hatua ya kwanza kwa mujibu wa kifungu hichi kinavyoelezea katika Mwanzo 2:7, akasema hivi: Bwana Mungu akamfanya huyu mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa sababu mtu alitoka kwenye ardhi, basi muinamie ardhi, muishukuru ardhi, kwa sababu mtu alifinyangwa kupitia mavumbi ya ardhi. Kwa kile Mungu leo shoka lijisifu juu yake aliyelitumia. Leo mkaisujudie ardhi kwa sababu ndio Mungu aliitumia. Kwa nini msimsujudie yeye aliye juu mbinguni na kumwambia asante, kwa maana ulitufinyanga hata kupitia mavumbi ya ardhi? Tunakushukuru Baba. Leo mnaenda kuinamia ardhi. Leo mnaenda kuinamia na kuitolea sadaka. Yaani shoka lijisifu juu yake alitumiaye. Kwa mnataka mnapoenda kwenye matambiko yenu miti ijisifu, milima ijisifu kwamba ndio iliyoumba, iliyojiumba. Miti mirefu mibichi mnaoenda kuitambikia na kuisujudia na kuiona ni Mungu, nao ijisifu, ijione kwamba niyo Mungu iliyotuumba sisi au inayotupa sisi matunda. Isione kwamba lazima tuhakikishe tunamsifu Mungu aliye hai, aliyeviumba vitu vyote, hata miti inayotoa matunda kwa jinsi yake, mwembe kwa jinsi yake, maparachichi kwa jinsi yake. Tumshukuru Mungu aliyeiumba. Kwa leo miti ijisifu. Kwa mnataka kurudisha utukufu wa Mungu kwenye miti yenu, mnaenda kuiabudu milima yenu, na hata hiyo milima ni yenu, hiyo milima ni yenu, kuiona kama ni yenu, mmeimiliki na kwenda kuiinamia.
Si Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye aliyewapa hiyo milima ili idondoze maji, ili iwe fahari katika nchi yenu, ili wageni waone na wamsifu Mungu katika uumbaji aliyoiumbia Tanzania na hata nje ya Tanzania, kwa wakuu wa mila wote mnaofanya mila Afrika, hata huko Nigeria, hata huko Kenya. Ndio mambo ambayo mnayapelekea mpaka Mungu anakasirishwa, anaamua kuharibu na kuwafuta katika uso wa nchi kwa sababu ya vitu vya upumbavu mnavyoviendekeza. Naomba niulize tena swali kwenu nyewe wazee mnaoabudu mawe, mnaoabudu miti, milima na kuitolea na sadaka kama Mungu wenu ama kama miungu yenu. Ni wapi pameandikwa jiwe? Wapi pameandikwa jiwe limetumika kuumba? Wapi pameandikwa kwamba jiwe limewapa pumzi? Wapi pameandikwa kwamba jiwe lilikuwa lina pumzi likawapumulia mkawa hai? Wapi palipoandikwa milima ilikuwa na pumzi ikawapulizia mkawa hai? Wapi palipoandikwa miti mirefu mibichi mibuyu mnaoiabudu ilikuwa na uhai ikawapulizia mkawa hai? Wapi pameandikwa kama sio Mungu aliye hai, kwa mujibu wa kifungu hichi cha Mwanzo 2:5 2:7? Bwana Mungu akamfanyiza mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Yeye akampulizia. Miti ilishawahi kukupulizia uhai wewe? Na hata kama imekupa matunda au imekupa kuni ukaoka ukapika chakula chako, ndio irudishie, uiambie na kushukuru, ndio uinamie na kuambia na kushukuru, maana umefanyika kuwa sehemu ya kuwasha moto nikala chakula. Usimshukuru Mungu aliyeitengeneza hiyo miti na kumwambia Mungu asante kwa miti ulionipa. Wapumbavu wa Galatia msiokuwa na akili, ni nani aliyowaloga kutaka na miti ichukue nafasi ya Mungu? Milima inayodondoza maji aliyoiumba kwa jinsi yake alivyotaka yeye mwenyewe kuchukua nafasi ya Mungu. Na niulize swali, jiwe linatembea? Kuna lini milima imekutembelea? Acheni mara moja kuwatumainisha watu wa Mungu walioumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake na kuwapotosha ili watumikie miungu yenu. Na hata maandiko yanasema msimtumikie Mungu mwingine, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 14. 34 mstari wa 14 unasemaje? Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Msisujudie, yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa angalia wivu wake ulivyoweza kupelekea maafa hayo yakatokeza. Na kwa mujibu wa kitabu hichi cha Kutoka pia kinaelezea 20 mstari wa 3 inasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema msiwe na miungu mingine ila yeye aliye juu mbinguni, ila yeye aliyekufinyanga kwa mavumbi ya ardhi akakupulizia pumzi yake uhai kutoka ndani yake yeye, na sio ndani ya mti mnaenda kuisujudia. Au akamate pumzi zenu alafu muone kama miti yenu na miungu yenu itawasaidia. Na mbona wakati inavyopiga inavyoshuka kutokea mlima Hanang, mbona msiililie ikawaokoa? Mbona ikuwasaidia kwa chochote?
Mbona msiite mkaizuia mkaiambia kwa nini unatuangusha wakati tunakuinamia? Mmemwacha yeye anayepaswa kuabudiwa, mmemwacha yeye anayepaswa kuinamiwa, mnaenda kuinamia. Sasa baada ya kuinamia imewapa nini? Matokeo yake ni yapi? Maana mnapomwabudu Mungu aliye hai anawalinda. Maana anasema itiini, tiini sauti yake. Maanake kila atakayetii atakula mema ya nchi. Waliokufa wamekula mema aliyowapa katika ardhi yote ya Tanzania. Na kwa mujibu wa kitabu hichi cha Kutoka 20 mstari wa 5 inasemaje? Inasema usivisujudie, maana usiwe na miungu mingine ila yeye Mungu Kristo. Kwa maana anasemaje? Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza maovu ya baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne kwa wanichukizao. Leo angalia nyie kina baba nyie na baba zenu walioachilia, mnaendeleza mambo ya mila na matambiko, kutambikia milima, miti, inapelekea mpaka kizazi cha sasa kinaangamia. Mtoto mchanga, mtu aliye na mimba, wengine ambao wamepoteza maisha yao. Mungu asema nitawabatiliza maovu. Kwa ninyi mnaoendekeza mila sasa, kizazi kinachokuja mnataka maovu yenu yabatilizwe. Hakika namuomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maovu yenu yabaki juu ya vichwa vyenu wenyewe. Haiwezekani mkapelekea mpaka kizazi kitakachokuja kiangamie kama hichi kilichoangamia juzi Manyara. Mnafanya mizaa, mnafanya mapuuza, mnafanya mambo ya upumbavu kabisa, na huku vyombo vya habari vina husika kabisa kusapoti upumbavu huu, kusapoti ujinga huu kwa kuendelea kuelimisha. Mnatoa elimu gani hapo? Mnaelimisha nini? Ninyi mnaenda mpaka milimani huko, oh, sijui walikatishwa, walikatazwa, sijui ndio maana amekasirika. Baada hapa Mungu aliona upumbavu wenu, aliona upumbavu mliofanya, akakasirishwa na akasema sasa milima iwaangukie. Akaamuru sasa tope likatokeza. Na ukitaka kujua kwamba Mungu ndo aliyetokeza tope, nitakusomea kitabu cha Mika. Mika 1:4 inasemaje? Mika 1:4 inasemaje? Na hiyo milima itayeyuka chini yake, nao mabonde yatapasuliwa kama vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kutelemka gengeni. Kwa sababu ya kosa la Yakobo yametokea hayo yote, na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli, kwa sababu pia makosa ya wakuu wa mila hao, na kwa sababu ya makosa pia wachungaji, nao wanaabudu vinyago, wanachukua mti iliyochongwa kwenye milima, wanaipeleka wanaiweka katika nyumba za ibada, wanasema ndio Mungu. Yaani mti inaokupa kuni, unaoka, unapata mkaa, hiyo hiyo ndo unaiabudu, unasema huyu ni Yesu. Hamna adabu tena, mmelaaniwa. Ndio maana nyumba nyingine za ibada zimevamiwa na matope haya. Hamjiulizi, hamjiulizi mnazozihusisha na sanamu na vinyago vya kuchonga. Hamjiulizi kwa nini ameingiza tope hilo. Kama ni mahali pake kweli anapoweka jina lake na mnamwabudu kwa imani kwamba mnaamini yuko hapo, kwa nini tope liingie kwenye misikiti? Kwa nini liingie kwenye nyumba za ibada na nyingine zipotee? Kwa nini ibaki kanisa moja? Hamjaona hata Mungu anachokihubiri hapa. Hamjaona hata hilo kanisa limebaki Mungu anawahubiria kwamba mahali alipopaeka kulikalisha jina lake, na watu wanamwabudu Mungu aliye hai, hawashikamanishi na sanamu na kinyago, anaamua kupaacha salama. Kwa hiyo mpaka sasa hamjajielewa. Na mnaposema miungu imekasirika, je, ilijitengeneza yenyewe ili mkaitambikie? Ilijitengeneza? Kwa ilijitengeneza yenyewe hiyo miti, hiyo milima ilijiumba wakati yupo aliyeiumba.
Kwa hiyo je, shoka lijisifu kwa yeye anayelitumia? Yaani yeye aliyetengeneza milima hiyo, aliyetengeneza miti mirefu mibichi mnaoenda kuiabudu nyie wakuu wa mila, mnaenda kuabudu nyie mashetani, wachawi wakubwa, mnaoenda kuinamia. Kwa ilijiumba, alafu ilipojiumba inawaamuru sasa mkaitumikie, mkaiinamie, muipelekee na sadaka. Tangu mnaipelekea sadaka ilishawajibu, ilishawajibu. Kwa hiyo baada ya kwenda kuitumikia, mnataka sasa ijisifu, isahau kwamba ni Mungu alisema na miti itoke kwa jinsi yake, na kila miti izao matunda kwa jinsi yake, na nyingine miti hiyo itatoa mbegu ya kueneza miti mingine kama mwerezi, kama mibuyu. Kwa hiyo nao ijisifu kwake yeye. Kwa hiyo mnaenda kuiabudu ili ijisifu, ijione kwamba iko juu ya Mungu aliyeiumba. Tafakarini upya, la sivyo mtayaona makubwa kuliko hayo mliyoyaona katika mlima Hanang. Tafakarini na mgeuke, mkamlilie Mungu na kuomboleza na kuacha upumbavu na matendo maovu mnayoyatenda. Hakika msipotenda hayo, mtaisababishia taifa la Tanzania na mataifa yote yanayoendeza mambo ya mila. Naongelea na watu wakuu wa mila wote duniani, lakini nikianza na wapumbavu ambao wamefanya matendo kama hayo ya uchafu. Dakika chache hata watu hawajapumzishwa katika hizo nyumba walikotokea udongoni na udongoni watarudi, tayari mmeshaanza kuenda kutambika, tayari mmeshaanza kusema ni miungu yenu walikasirika. Msiseme Mungu aliye hai amechoshwa na namna ambavyo mnaenda kuitumikia miungu ili ijisifu kwake yeye aliyeifanya. Na upumbavu ndio maana mnatuletea shida katika taifa, inapelekea hata watoto wasio na hatia wanapatilizwa maovu ya ninyi kina baba na ninyi wazee. Acheni mara moja, mtubu. Msipotubu tena, anasema anakuja upesi. Ye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, anakuja upesi na ujira wake huko mkononi kuwalipa sawa sawa na matendo yenu. Na msipotaka kutubu na kujua yeye ndio anaotenda haya, wakati huo ilipowatenda hivyo, mmeiambia nini hiyo milima iwasaidie? Je, iliwasaidia? Sasa hasira kali ya mwanakondoo imeshakuja. Ni nani atakayeweza kusimama mbele yake? Kama ni miungu yenu, mbona wakati imekasirika msiitulize? Sasa baada ya kuwaeleza yote haya, badala ya kumuomba Mungu toba na kumbembeleza yeye aliyevirutubisha vitu vyote ili aweze kutuliza hasira yake aliyoitoa, manake ameambatanishwa na hiyo milima, na msitumikie tena, bado mnaendelea kujikuta mnaamua muende kuitumikia. Badala ya kufanya toba, mnaenda kuiabudu miungu isiyoweza kujibu chochote. Mnaenda kuitolea sadaka miungu isiyojibu chochote. Ninawaeleza haraka iwezekanavyo, vitendo mnavyovifanya havimpendezi Mungu. Acheni mara moja, la sivyo maeneo yote ya milima inayozunguka Afrika na ikiwemo Tanzania, mnaendeleza mila, matambiko, kuabudu miungu, miti, milima mingi sana itawadondokea mlio kwenye milima na mnaenda kuiabudu. Miti mingi sana itawaangukia msipoacha vitendo vya upumbavu na kuanza kujua kwamba yeye aliyeviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ndio anayepaswa kuabudiwa. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho hayaambia makanisa. Ule wakati wa mzaa wa kumkasirisha na kumfanyia Mungu wa miungu yote mzaa umepita, hasira yake imewaka. Msipotubu wote mtafutiliwa mbali. Amina.